Day.
Kundi la mwisho la Wakenya 78 waliokuwa wamekwama katika mataifa ya Myanmar na Thailand wametua nchini mapema leo. Wakenya 31 zaidi waliowasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta Jumamosi alasiri na kuongeza kwa 47 waliokuwa wametua mapema, kuashiria kurejeshwa nyumbani kwa Wakenya wote waliokuwa wamekwama huko ughaibuni. Kulingana na ripoti, Wakenya hao walidanganywa na maajenti ghushi walioahidi kazi nzuri nchini Thailand, ndipo walipogundua kwamba walikuwa waathiriwa wa ulanguzi wa binadamu na kuuzwa katika kazi ya kulazimishwa.
Wakati tulifika huko, kazi sikuwa tena ya walimu, ilikuwa ni tuibie watu online, wizi. Unaiba tu direct, uibie mtu, uconfuse mtu na umuibie online. Kama hujafaulu kuiba ni banishment. Huko kulala, kama huku Kenya mnalala 8 hours, huko kulala ni 1 hour 30 minutes. Hata ukiangalia macho yangu ni red kwa sababu ya usingizi. Huwa hatulali, kichwa kinauma usiku na mchana. Vile tuko hivi, mnaweza mkatuona hii ni miili yetu tu, lakini sisi ni wagonjwa kusema ukweli, na tumeumia, si kupenda kwetu.
The way these things happen is such that people move in, as Kenyans say, people move in silence, right? So you do not report that you're going to Myanmar. Nobody's going to Myanmar. Everybody says they're going to Thailand. And usually they're going to Thailand as a tourist. Okay, so we don't even track them as labor migrants or as diaspora workers because they travel like you and I on a tourist visa.
Watu 13 wamenusurika kifo kwenye ajali ya jana usiku.